Yesa, inakuwaje guys, mpenzi mtazamaji wa Mbavu TV, hii ni Mbavu TV online, na kwenye play screen yupo mchina mweusi nami mbele ya jicho la Simba yupo JR Brain. Yesa, tunazidi kukuletea ladha mbalimbali za interview tofauti tofauti, na hii hapa Mbavu TV wanakuambia wauni wote wanafanya kutembelea Mbavu TV, kulike, kusubscribe na kucomment ili wa kwanza kupata video zetu. Eh bana, hapa kwetu camp kuna skendo mbalimbali ambazo zinazozidi kugonga vichwa vya watu, lakini Mbavu TV inakufanya uweze kupata majibu sahihi yenye uhakika na ambayo yanaeleweka. Eh bana, tembelea tovuti ya Mbavu TV, subscribe, like na kucomment ili wa kwanza kupata video zetu. Na hapo unaimuona mbele ya kamera yetu ya Mbavu TV, huyu hapa ni sister ambaye nafikiri skendo zake hapo awali uliweza kuziona kwamba alikuwa kideti na Young Fisi, na hivyo basi tulitambua kwamba ana mimba ya Young Fisi, lakini leo kuna tetesi zingine ambazo zipo tofauti ambazo tumekwenda kuzisikia kuwa huenda ilikuwa ni uongo ama vipi, lakini majibu yote ka attention uweze kumsikiliza. Dada, mambo vipi?
Poa.
Unyama mishe zikoje?
Mwingi. Kawaida.
Eba, labda tungelitamani pia tena tujue majina yako.
Mimi naitwaga Apendeki Kivuruge.
Apendeki Kivuruge.
Yeah.
Apendeki waga anavuruga sana au sio?
Ndiyo.
Yaani wewe una vitu vya watu wewe unavuruga.
Navuruga.
Wengi ambao wanajiuliza na wangetaka kujua majibu yake kwamba Young Fisi ulikuwa una date naye au sio?
Hapana.
Hapana. Du, bwana, ka attention hiyo hapo namba moja. Ulikuwa udate naye?
Ndiyo.
Kwa hiyo ulikuwa unafanyaje? Maana si wote kama media tulikuwa tunajua kwamba una date naye. Sasa ukituambia kwamba sasa hivi haudate naye au ile ilikuwa ni boshen ama vipi?
Ilikuwa ni hivyo, mimi sikuwa na date naye, ilikuwa ni kiki tu.
Ilikuwa ni kiki.
Yeah.
Labda hiyo kiki aliichonga nani?
Yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe.
Alichonga yeye mwenyewe afu akaja kuniambia, "Eh bwana, hapana, nataka unisaidie kitu fulani." Nikaamua tu nimsaidie kihivyo.
Yaani alikuja kukuambia bwana Ape, sister Ape nahitaji unifanyizie kiki fulani, na wewe ukawa umekubali.
Nilikuwa nimekubali kwa sababu alikuwa ni rafiki yangu wa zamani.
Labda kwa kukubali kwako, labda ulikubali kwa sababu labda aliwahi kuwa mpenzi wako ama vipi?
Hakuwahi kuwa mpenzi wangu, alikuwa ni rafiki yangu tu.
Alikuwa ni rafiki yako.
Yeah.
Na pia kwa kukubali interview yake au kwa kukubali skendo yake, huenda uliona amezima sana ili umsaidie ama vipi? Wewe ulitathmini hicho kitu kama namna gani?
Mimi niliona nimsaidie tu kama rafiki, yani mimi sikuona chochote, niliona tu nimsaidie kama rafiki yangu. Ikawa hivyo.
Kwa wapenzi watazamaji wa Mbavu TV watambue kwamba ile ilikuwa ni boshen na imepita.
Na imepita hiyo.
Eh bana, labda tujue kwamba kwa kumpushi kwa ile skendo yake, labda ilimweka kwenye level gani ya mziki sasa hivi?
Anajua yeye. Anajua yeye mwenyewe.
Anajua yeye mwenyewe. Na pia tungelitamani kujua kwamba alikulipa kiasi cha shilingi ngapi mpaka ukubali kwamba kufanya hiyo kitu.
Mimi nishakwambia aliniomba yani kama rafiki tu nikamsaidia.
Hujamuomba pesa.
Hapana.
Labda ni changamoto ipi ambayo umeiona katika kufanya hicho kitu, enda kwa familia yako ilikuwa namna gani, kwa marafiki zako au kwa umma kiujumla?
Changamoto ilikuwa ni kubwa sana mpaka hivi inaendelea sana. Yaani changamoto ni kubwa. Nalaumika sana. Yaani kila mtu ananilaumu kwa nini nilifanya hivyo. Sasa nishafanya inabidi tu iende hivyo, lakini nataka niwaambie kwamba hakuna ukweli wowote ndani ya hiyo.
Kwa hiyo unahisi kama vile kujutia kwa kile kitendo au si?
Ndio naweza nikajutia, lakini ndio nishafanya, nilifanya nimependa. Ndio maana nilifanya kile kitu. Kwa hiyo siwezi nikajutia kivile.
Kwa akija hivi akikwambia umsaidie kwa kitu kingine uwezi?
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Tunasonga mbele turudi nyuma.
Lakini unaongea na Young Fisi.
Tunaongea naye kama kawaida.
Yaani fresh tu. Eh bana, tambua kitu kusema kwamba una ujauzito wa mtu fulani, na tambua hapa wewe ni kama mwanamke pia kuna wale ambao wanahitaji kuwa na wewe kwenye mahusiano, labda imekuwa namna gani pia katika pande hiyo? Au kipindi ambacho ulikubali hiyo skendo ulikuwa una boyfriend?
Eti nilikuwa sina boyfriend. Nilikuwa naye.
Ulikuwa naye?
Nilikuwa naye.
Kwa boyfriend wako alichukuliaje hilo swala?
Alichukulia vibaya sana.
Vibaya sana.
Sana, yani sana kuridhika na hicho kitu, lakini nimemuelewesha akakaa sawa.
Umemuelewesha au sio? Lakini pia katika skendo hii kuna mambo baadhi ambayo hatuyaelewi, ukizingatia yalishirikisha mpaka familia ya Young Fisi, kitu ambacho kilipelekea watu wengi kujua kwamba ni ukweli. Ile yote ilikuwa ni plani mpaka unapeleka kwa wanafamilia au si?
Yeah, inawezekana yani tulikuwa tunatengeneza kitu yani kionekane cha ukweli kabisa ndani yake.
Na watu wajinga waliona kabisa ni cha kweli, lakini werevu walielewa.
Werevu alielewa. Kwa hiyo tumchukulie apendeki, sijui Mrs. Kivuruge ni mtu aina gani kwenye plani zake?
Yaani ni mtu wa kawaida, yaani mimi kunivuruga na kuvuruga.
Kwa hiyo tuseme Young Fisi alikuvuruga na wewe ukamvuruga au si?
Tukavurugana.
Mlivurugana. Labda kitu gani ambacho kilifanya mvurugane?
Uaminifu.
Uaminifu.
Yeah.
Labda upande gani uaminifu ulikuwa upande gani labda?
Vyetu sio wawili vinatuangalia.
Bana, tukiachana na Young Fisi, tukienda kwenye sanaa nzima ya Kempu, labda bila skendo anaenda au vipi kama unavyoona wewe, kama wewe, maana umeshafanya skendo na ikawa imeenda na ikawa imempushi kwa namna moja ama nyingine. Vipi wewe unaonaje wasanii wa hapa kwetu Kempu kwenye skendo zao? Au unaweza ukawa na neno gani la kuambia?
Yaani ninavyoona wanaendelea vizuri. Wanaendelea vizuri. Na mimi naweza nikamwambia tu waendelee kupambana. Mungu yupo atawasaidia.
Mungu yupo au si?
Ndiyo.
Lakini pia ukiangalia kwenye tasnia ya mziki wa Kempu, wanaofanya vizuri hapa kwetu Kempu wamekuwa ni wachache wanaojituma na kufanya music na inakubalika, lakini walio wengi ambao hapo awali walikuwa wakifanya vizuri mpaka sasa tuseme kwamba wapo down. Sijui shida inaweza ikawa ni kitu gani?
Mimi huwaga sifuatilii wasanii sana sana kivile. Yaani hapo sijui kama naweza nikasema nini.
Hujui kama unaweza kufanya nini. Labda pia wapenzi watazamaji wa Mbavu TV, ungelitamani kujua huyu unayeongea naye hapa kwenye play screen yupo Mchina Mweusi na JR Brand, na hapa tunapiga mastori na dada ambaye anaitwa Kivuruge. Yes sir. Hii hapa ni skendo ambayo daima watu wengi walichukulia ilikuwa swala zima la serious, lakini hapa tunakwenda kupata ukweli ndani yake kwamba ilikuwa ni bullshit na ilikuwa ipo skendo, na kiasi kikubwa Kivuruge imekwenda kumharibu zaidi sana kwa familia yake au kwa marafiki zake. Lakini pia tungelitamani kujua hipi maamuzi ambayo familia ilichukua kipindi ambacho walijua kwamba unafanya hicho kitu na angali kilikuwa kipo kwenye userious wake.
Yaani alikuwa ni maamuzi magumu. Alikuwa ni maamuzi magumu. Wakabidi wafuatilie kwa sababu kile kitu cha mimba kile ndio wenyewe walikichukulia kuwa kikubwa sana. Kaanza kuniambia hiyo mimba sijui tuoneshe baba yake nini na nini, nikaambia nikaelekeza, yani dada zangu na wifi zangu wakaja kunichukua wakapima wakaona sio mimba. Tukaenda mpaka kwao Young Fisi wakauliza mwenyewe mwanaume akawaambia hapana, hiyo ni kiki tu tulikuwa tunatengeneza na ikaenda hivyo. Yani ililetea tu matatizo makubwa sana kwenye familia yangu.
Imekuletea matatizo au sio?
Yeah.
Labda kipindi ambacho unakubali hiyo skendo, ulikuwa unafikiria labda inaweza ikaleta matatizo au kulikuwa mbinu nyingine ambayo ulikuwa unafikiria labda unaweza ukaitumia aidha kukutania na taarifu wazazi au kutaniwa na taarifu mtu yoyote yule, ili mradi ikija kutokea isiwe serious sana?
Hali mimi niliamuaga tu.
Ulimwaga. Ukajitosa ni mazima au sio?
Mazima, yani kama tu nidumbukie moja kwa moja.
Au wewe shabiki sugu wa Young Fisi, tuambie.
Yaani sio shabiki sugu sana kivile, mimi shabiki wake na ni rafiki yake.
Labda nyimbo moja ya Young Fisi ambayo ashawahi kuipiga wewe ukaikubali.
Nyimbo nyingi tu ambazo anazipiga mimi nazikubali.
Kama hivi.
Yaani zote.
Tuimbie angalau hata kivesi kimoja tukijue.
Mimi sijui kuimba.
Haujui kuimba? Labda title basi ya muziki wenyewe.
Sijui kuimba. Yeah, sijui.
Haujui. Basi poa bana, hii hapa ni Mbavu TV na tunazidi kuseleleka, wanakuambia wajanja wote wanafanya kutembelea Mbavu TV, kusubscribe, kulike na kucomment ili wa kwanza kupata video zetu. Tunazidi kudodosha madudes na tunazidi kukuletea habari ambazo zina ukweli ndani yake. Tungelitamani kujua, waambie neno moja wadada ambao wa kisasa ambao wanafanya kitu kama hicho, kubamia skendo na nini, labda changamoto ambao umeweza kuipitia wewe, unaweza ukawashauria kitu gani kwa wale ambao wanatamani kuingia kwenye skendo kama hizo?
Yaani kwa upande wangu mimi kama mimi naweza nikawaambia tu usifanye kitu bila kufikiria. Yaani usifanye kitu bila kufikiria. Kama mimi kimenifika hivi siwezi nikapenda mwingine kimfike. Lakini watu kwa sababu kila mtu anakuwa na malengo yake na muonekano wake anaweza akafanya, lakini mimi naweza nikawashauri msifanye kitu bila kufikiria.
Na pia tungelitamani waachie neno moja pia mafasi ya Mbavu TV.
Nataka tu endelee kuwafuatilia na wasupport kivile.
Na neno moja kwa Young Fisi, vipi unamshauriaje?
Mimi sina hata kumshauria, mimi namwambia tu apende mke wake na aishi naye vizuri.
Eh bana, Kivuruge anakuambia kwamba ni mengi ambayo ameyapitia, na wewe kama ni mjanja endelea.
Na kubonga na Easy hapa ili uweze kujua maisha ni kitu gani. Kuna watu wengi ambao wanachukua maamuzi, mwisho wa siku wanakuja kuingia kwenye mtego au kwenye shimo, lakini fikiria kabla ya kutenda ili uweze kuchukua maamuzi mazuri. Eh bana, kwenye play screen yupo Mchina mweusi, nami mbele ya jicho la Simba yupo JR Brain. Na mimi sina la ziada, unakwambia hapa ni Mbavu TV, unakwambia bye bye.